Sasa kuna kundi special linalojitambua litakuja hapa mbele. Ndani ya hilo kundi tuna bwana harusi mtarajiwa. Hebu lile kundi special lije hapa mbele. Sogea mjomba hapo. Chukua kikaratasi kimoja humo ndani. Usikisome, usifanye nini, rudi nacho pale kwenye mstari. Usikifungue. Chukua na wewe kikaratasi. Wote kila mmoja apite achukue. Usikifungue. Aliyeshika kikaratasi kimeandikwa namba 1 asogee mbele. Sasa sikiliza maelezo. Kama shemeji yetu mtarajiwa ndio wewe, utatupa majibu ya kwenye hicho kikaratasi. Hebu soma kikaratasi kinasemaje kwa nguvu.
Kwa mara ya kwanza tulikutana mwaka gani?
Haya, kama ndio shemeji tupe majibu. Mlikutana mwaka gani? Tupe jibu.
Hapana, hatujawahi kukutana.
Sasa mjomba, nenda kapambane na hali yako. Na kikaratasi nendaga kasome vizuri. Aliyeshika karatasi namba 2 sogea mbele.
Tulipokutana kwa mara ya kwanza kuna swali liliulizwa. Je, ni swali gani?
Haya, tupe majibu.
Hapana.
Basi vijana kina dada wamekuona, kapambane na hali yako. Swali la tatu, sogea.
Tulipokutana kwa mara ya kwanza nilikuwa nina muonekano gani? Nilivaeje?
Haya, tupe majibu, mlivyoonana alivaaje na ilikuwaje?
Nilikuwa tu nimepiga t-shirt na jinsi.
Ngoja ngoja. Is that true?
Hapana.
Kaka umefeli, kapambane na hali yako. Namba 4. Twende kazi.
Mara ya kwanza kuniambia nakupenda ilikuwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani? Nahisi kama mwaka 2020, tarehe kama sikosei ilikuwa birthday yangu tarehe 9. Alafu ilikuwa mwezi wa 12.
Tuambie bibie.
Amekosa.
Hiyo tarehe ulikuwa umezaliwa, kapambane na wazaliwaji wenzio. Huyu ndo anafunga dimba na swali la mwisho. Twende kazi.
Kama wewe ni mme wangu mtarajiwa, nini unapenda, nini ninapenda ambacho kila siku lazima ukiseme au ukifanye?
Kama ndio mume wake mtarajiwa, unapenda nini? Baba. Naona anaondoka na pozi linaitwa siwa he, tunapenda vitofu.